Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tuendeleze pale tuliachia jana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza tulisoma hapo hapo jana, sura ya 18 mstari wake wa 41. Niruhusu tufike mstari wa 44 kwa leo, ili tuweze kujua ni lipi ambalo tutajifunza pale. 1 Kings chapter 18 from verse 41 to verse 44. Biblia yangu inasema hivi: baada ya hayo Eliya akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua. Basi Ahabu akaenda zake kula na kunywa, naye Eliya akapanda juu ya kilele cha mlima Karmeli, na huko akainama hadi chini na kuweka uso wake katikati ya magoti yake. Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini. Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema, hamna kitu. Eliya akamwambia, nenda tena mara saba. Mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu dogo kama mkono wa mtu linatoka baharini. Eliya akamwambia, nenda umwambie mfalme Ahabu atayarishe gari lake la kukokotwa, ateremke asije akazuiliwa na mvua. Naam, naposoma kifungu hiki natafakari tu zaidi pale kuhusiana na yale ambayo yako pale, lakini ukiangalia katika mstari wake wa 44 pale Biblia inasema kwamba mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu ndogo. Na kidogo kwa Kiingereza nasema kwamba there is a cloud. Na nikawa nahisi kujuza katika maisha yako kwamba, ama katika hali hii msimu ambao tupo, kwamba there is a cloud. Naona kuna wingu. Kivipi nasema? Labda kama unielewi, ni kwamba kuna wingu, kuna tumaini. Licha kwamba umejaribu, kuna vitu vingi tumeangalia, corona ndio hii imevamia, watu wanashindwa itakuwaje, mpaka tumesahau kulikuwepo pia na nzige ambao pia hatujapata ripoti kwamba walienda ama waliaga dunia wote. Bado wapo, lakini vile corona imekuja imekava vyote hivyo, twaiona tu, maana nzige ni ya kuleta kiangazi ama ya kuleta ukame hapo mbeleni, lakini corona ni ya kuangamiza wakati huo. Kwa hiyo basi inabidi tuangalie hii kwanza kabla ile, lakini bado zipo. Na naposema hivyo kwamba ndio inafanya mtu anafika mahali anaona ni wakati wa kukata tamaa, wakati wa kuona ni kana kwamba hakuna tumaini. Lakini wacha nikujuze hivi, licha ya hayo yote, licha hivyo vyote, kuna wingu ndogo kama mkono hivi, kawingu tu kadogo kama mkono hivi lipo, kuna wingu, kumaanisha kwamba kuna tumaini. Nazungumza na mtu ambaye umeenda pahali ambapo umeitwa interview. Baada ya kuitwa interview, umeenda pale wamekwambia we regret. Hilo ni wingu. Kwa nini? Hata kama hujapata kazi, angalau uliitwa interview. You qualified kuitwa hiyo interview, hata kama hukupita huo mtihani. Vile vile pia naongea na mtu ambaye anasema, Victor, mimi naona ni kama hakuna matumaini, sina mtoto. Lakini shida ni kwamba eti umemiskari mtoto mmoja, wawili, watatu. Angalau kuna wingu kwamba tumbo yako ya uzazi haina shida, ni kumiskari tu umemiskari, lakini conceive umeconceive. Kuna wingu. Kwa hivyo kuna tumaini kwamba unaweza ukapata mtoto bana, hata kama umemiskari iliyopita, na usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye, mpendwa msikilizaji, umefika mahala ambapo mambo yamekuwa ni magumu zaidi, unashindwa hapa nitafanyaje, itakuwaje? Maana napoangalia ni kana kwamba sina tumaini, sina mbele wala nyuma. Lakini issue ni kwamba kuna wingu, there is a cloud, kuna tumaini, kuna angalau sign. Unafika mahali labda wewe ni mgonjwa, unasema Victor, mimi naona ni kana kwamba hapa kulingana na miaka yangu pia ni kama siponi, lakini ni ngumu. Nimesikia wenzangu waliaga hivi. Si kuna wakati uligonjeka homa na ukapona. Si kuna wakati ulikuwa na headache ukapona. Basi kuna wingu kwamba hata huo ugonjwa ambao unakusumbua sasa hivi unaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Aliyekuponya homa, akakuponya headache, akakuponya wakati ulikuwa na malaria, pia ana uwezo wa kuponya hiyo kansa, ana uwezo wa kuponya hiyo saratani, ana uwezo wa kuponya hiyo high blood pressure, ana uwezo wa kuponya whatever, be it ulcers, iwe hata ni COVID-19, ana uwezo wa kuponya. Kwa hivyo usikate tamaa, kuna wingu, kuna tumaini kwamba licha ya yote angalau there is a cloud. Nazungumza na mtu ambaye umefika mahala ambapo unaona, Victor, mimi sioni tumaini, mimi sidhani kama nitaolewa. Mimi naona ndoa ishi, mimi ni kama sina bahati. Wacha nikwambie, unasema huna bahati. Unajua kuna mtu alikuja akakuchumbia. Hata kama uliona huyu mtu hajaokoka, ama hata kama uliona huyu mtu labda umpendi, Ukamkataa. Sasa hivi hakuna mtu anakuja, kuna wingu kwamba unapendeza. Kama kuna mtu alikuja na ukamkataa, unapendeza. Kwa hivyo usifike mahali watu wakwambie we ni mfupi sana, we ni mrefu sana, we ni mweusi sana, we sijui uko aje, we ni mwagli. That is their opinion. Oh. Lakini kama kuna mtu alikuja, kuna mtu aliona kuna uzuri wako, licha kwamba labda mambo haikuivana, lakini jua kwamba kuna mwingine anakuja yule ambaye unapenda. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa. Si kwamba umekataliwa kwa sababu oh, wewe ndio mbaya zaidi. Hamna. Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. There is a cloud, kuna wingu. Licha kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya saba, mtumishi akamwambia kuna wingu ndogo kama mkono hivi, kidogo tu. Aliposikia hivyo akajua basi kuna jibu. Maana ukisikia katika mstari wa 44 Biblia inasema hivi kwamba mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu ndogo kama mkono wa mtu linatoka baharini. Hapo hapo Elia akajua basi mambo iko sawa. Biblia inasema kwamba Elia akamwambia, nenda umwambie mfalme Ahabu atayarishe gari lake la kukokotwa, ateremke, asije akazuiliwa na mvua. Yaani tayari licha kwamba hiyo ni ishara ndogo tu, tayari alikuwa ameshaona imetendeka. Kwa hivyo kwako wewe ambaye ulikuwa unaona ni kana kwamba mambo haiendi vizuri, mambo imeenda segemnege, usitie shaka. Hiyo ni ishara. Kile kule kuitwa interview na hukuajiriwa, kule kufika mahali ukaambiwa we regret, kule kufika mahali eti ukakatiwa, ukarushiwa mistari na ndugu na hukuolewa, kule kufika mahali eti unafika mahali ulimiskari, mtu anakaa hivyo hivyo, usitie shaka, ni dalili kwamba ni ukweli kwamba mambo ishakuwa sawa. Kwa hivyo amini, kama vile Elia alipoona tu hiyo dalili, hata hakuendelea kuomba, alienda kumwambia jamaa, mwambie mfalme kwamba ni kubaya, ajipange atoke, asije akazuiliwa na mvua. Of course naye pia Mungu alimpa speed akaenda, hakupatwa nayo hakuzuiliwa. Lakini nawe nakujuza hivi, anza kujitayarisha. Kama ni mtoto ulikuwa unatafuta, unasema kwamba nimekaa miaka nyingi, anza kujiandaa. Wamama wanapojiandaa kwa mtoto wanafanya nini? Wengine wananunua nguo, wengine wanafanya nini? Kama ni kazi, anza tengeneza akili yako, anza kufikiria kuhusu salary ipi ambayo unaweza kuanza, starting salary itakuwa vipi? Kama ni kuhama nyumba, uko pahali ambapo unasema nataka kuhama hapa, anza kujipanga kwa akili, anza kujipanga, anza kuunda proposal. Kama ni kwa media hivi, unaunda proposal ya kipindi, anza kujipanga ni kana kwamba kazi ndio hiyo inakuja. Kama ni kuwa mkubwa kiongozi mahali fulani, anza kuunda program yako, vile utakuwa, maendeleo ambayo utaleta kwa hiyo kampuni, anza kujipanga. Namuona Elia alianza tu, akaanza akaambia, akatumana kwa mfalme, fanya hivi, naye mwenyewe akajiweka set. Nawe pia anza kujipanga. It shall be yours. Usikate tamaa. Wakati ndio huu, ushawadia. Mungu anakutendea. Amen. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba tusaidie ili mfalme tukapate kuenenda sawia na makusudi yako. Na Baba, kuna wingu ndogo huyu ambaye alikuwa anahisi kata tamaa na kata hali yote akata tamaa, nikiomba kwamba Bwana mshindanie kwa yote, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu. It is well. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Niwapo ujumbe huu pia umeweza kukubariki mpendwa msikilizaji, ungependa ubariki na wengine, feel free, enda pale kwenye YouTube. Na wale ambao wanatazama kwenye YouTube sawa, wale ambao kwenye radio, enda pale tu kwenye YouTube kwa simu yako ama kwa laptop, whichever, tafuta YouTube, and then ukisha click YouTube, ukiingia ndani search Victor Mandala Himizo. Kama ni ujumbe wa leo unasema kwamba there is a cloud, kuna wingu, kuna tumaini. Ukiandika chochote kile Victor Mandala Himizo, na hiyo utapata ujumbe una. Kwenye video ukishafungua, chini ya hiyo video utaona neno subscribe. Click hiyo subscribe, itakuwa vyema ndio uweze kuona jumbe nyingi ambazo nazo pale. Na kando na hayo, pale juu kuna link unaweza ukakopi, share kwenye Facebook yako, share kwenye WhatsApp page yenu na kadhalika, ili tuzidi kuhubiri injili, tuzidi kutiana moyo, injili izidi kusonga mbele. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, make sure umeenda pale kwenye video kwenye YouTube na uweze kusubscribe pale. Mungu akutende wema katika hali zote, maana ni Mungu mweza wa yote. Na kwa wale ambao wanatizama pale kwenye YouTube, nazidi kuomba tu kwamba make sure umeweza kusubscribe hapa popote pale ulipo.
Hossana Macheo na.
Chini ya hii video tu hapa chini kuna neno subscribe. Kwa hivyo unapo click kwa hiyo subscribe, huenda labda kama si simu huja sign in na Gmail account yako kando yake, bila shaka itakuuliza sign in. Sign in, you just sign in with your Gmail account. Kwa hivyo una sign in, unaweka account yako, Kama bla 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 gmail.com. Alafu kisha weka hivyo, weka password yako, click OK, then umesha subscribe. Kwa hivyo pote pale ulipo, make sure umesubscribe pale, tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo subscribe, share ujumbe huu, tuzidi kwa baraka mmoja na mwingine. Kwa hivyo subscribe, share na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye sehemu ya himizo na kuambia Mungu akutende wema. Share na zaidi pia subscribe, na Mungu awe nawe. Na nahisi kujuza hivi napomalizia kwamba there is a cloud, kuna tumaini, usikate tamaa. Licha kwamba ni kadogo tu, unaona kaishara kadogo tu, jua kwamba Mungu yu pamoja nawe na hata kuacha kamwe. Na zaidi ya yote unaenda kupata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. There is a cloud, kuna tumaini, usikate tamaa. Amen.